Nam, hapa na shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kukosekana kwa elimu inayohusiana na milki bunifu nchini Tanzania kumesababisha nchi ya Tanzania kuendelea kushindwa kujiimarisha katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo, ikiwa ni pamoja na kuendelea kutawaliwa kisoko na mataifa yenye nguvu kubwa ya kiuchumi. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano uliowakutanisha wataalamu mbalimbali wa sheria ya milki bunifu ili kujadili changamoto zinazoikumba nchi za Afrika kuhusiana na masuala yote yahusuyo milki bunifu.
Tayari tumeshaingia mkataba wa kuanzisha degree za IP chuo kikuu. Nadhani hili litatusaidia. Litachukua muda kwa sababu somo lenyewe ni gumu na dhana yenyewe pia ni ngumu. Hata wenzetu walioendelea kuelewa kwake ni kugumu sana. Mimi unaweza kununua kitu dukani kama unavyosema, kumbe kimerudufiwa. Kwa wenzetu kule wameshaona ni kosa, lakini sisi huku tunaona jambo la kawaida tu.
Sio tu tushinikizwe na nchi za magharibi pamoja na mashirika kimataifa kwamba tuwe na sheria ngumu za kulinda milki bunifu, lakini na sisi tuangalie milki bunifu yetu ni ipi. Sisi kama wataalam tunajaribu kuishauri serikali kwamba hili swala tuliendee kwa utaratibu kidogo, ili tusije tukatangulia mbele sana.
Tuendelee na Kurasa. Watanzania wametakiwa kufikiria sasa namna ya kuiokoa hali ya elimu nchini, kila mmoja kwa jitihada binafsi, ili kuokoa taifa katika wimbi la watu wasiokuwa na elimu bora, hali inayochangiwa na ongezeko la wanafunzi waliofeli mitihani ya taifa ya kidato cha 4 mwaka jana. Hayo yameelezwa leo na naibu waziri wa maliasili na utalii nchini Tanzania, Mheshimiwa Lazaro Nyalandu, wakati wa kusainiwa kwa shilingi milioni 802 zilizotolewa na ubalozi wa Japan ili kusaidia miradi mbalimbali ya maji, afya na elimu katika mikoa ya Iringa, Singida, Dar es Salaam pamoja na wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro.
Wito wangu kwa watoa elimu wote nchi nzima, wito wangu kwa wenye mamlaka wote nchi nzima, ni lazima tutoe nafasi ya pili, second chance, kwa 60% ya wanafunzi waliopata sifuri, kwa sababu haiwezekani, something must be wrong somewhere. Inawezekana ni kwa kuwapa crash program, wapewe fursa ya kufanya mtihani mwingine, maybe 30% kati ya 60 tunaweza tukaokoa, kwa sababu ni kizazi kizima ambacho kinatutoweka.
Tutajenga mabweni ya wasichana kwenye shule za sekondari. Moja ni ya shule ya sekondari ya Maghojoa iliyopo wilaya ya Singida, mkoa wa Singida. Nyingine itakuwa ya shule ya sekondari ya Luhota iliyopo wilaya ya Iringa, mkoa wa Iringa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Tanzania leo imeungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya ustawi wa jamii, siku ambayo huadhimishwa kila ifikapo Machi 19, huku fani ya maafisa ustawi wa jamii nchini ikilalamikiwa kwa kukosa kuthaminiwa. Akiongea leo jijini Dar es Salaam wakati wa sherehe za maadhimisho ya siku hiyo, mwenyekiti wa maafisa ustawi wa jamii nchini Tanzania Dr. Zena Mabeyo amesema kutokana na kutothaminiwa kwa fani hiyo na kupewa nafasi ndogo katika utekelezaji, sasa wanafikiria kusajili bodi itakayojihusisha na utetezi dhidi ya fani hiyo.
Ni changamoto zinazofanya huduma za ustawi wa jamii zisionekane. Kwanza ningesema ni changamoto za kimfumo. Kwa mfano mpaka dakika hii bado serikali haijaweza kujua ni sehemu gani ambako idara, yani fani hii ya ustawi wa jamii inafiti. Kama unavyofahamu, idara hii imekuwa ikitolewa kutoka wizara moja kwenda wizara nyingine. Ilishakuwa wizara ya kazi na vijana, sasa hivi iko wizara ya kazi, na mara nyingi inapofika kwenye hizo wizara mama inachukua, mimi ningeweza kusoma ile tunaita low profile. Kwa hiyo hata ukiangalia sasa hivi budget, sehemu ya budget ya idara ya ustawi wa jamii ndani ya wizara ya ustawi wa jamii haifiki hata 2%. Kwa hiyo kutokuwa na wizara maalum au kuto kujitegemea, pamoja na kuwa shughuli zake ni nyeti sana, zinatakiwa zifike hadi kwenye ngazi ya chini, lakini bado fani kama fani inaonekana ni vigumu watu kuelewa hawa watu wana mchango gani.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache karele mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.